Sawa mume wangu, mtoto kafanya kosa, lakini hii adhabu unayompa ni kubwa.
Hayakuhusu. Rupa
Abe kaka,
anaitwa nani?
sifahamu jina lake.
Anaishi wapi?
Pia sifahamu kwa sababu ni mwanafunzi mgeni katika shule yetu.
Kesho nipeleke nikamuone.
Sawa kaka.
Unaweza ukatoa uchafu wako. Alafu kitu kimoja, kwa kosa ambalo umelifanya, dhamana yake ni wewe kuniletea matokeo mazuri hapa nyumbani,
Sawa kaka.
na hapo ndio utajua kwamba mapenzi na shule ziko to zero, na mshika mawili mmoja umponyoka.
Walinambia si wangu, nikasikiliza watu, sikumsikiliza moyo. Leo moyo unaniua, nimejizika mwenyewe. Nilipozika damu yangu, mtoto niliyemkana, leo ndiye kaburi.
Hivi ina maana nimemsaidia au nimemtelekeza?
Hakunaga msaada wa hivyo.
Sasa mwanangu, jana bro wangu asinifumanie. Nilikuwa na yule boya yule, alikuwa anasitendia mazingira ya kesho shule. Kakaangu akatokea.
Ehe, inakuwaje? Manake yule kakako kauzu. Manake kuyaona kama nguo ya sikukuu enzi zetu zile.
Wewe naye.
Kama sio msaada ipewe jina gani?
Wewe, ufikiri kuwaje? Mimi kisa kutoibuliwa nje, toka na begi yangu nje. Kwa bahati nzuri tu nikamwomba msamaha pale akaisha. Lakini kadai kumuona, anataka kumuona. Maana nilimwambia kama yule ni mwanafunzi mwenzangu ili kupunguza ukali. Sasa mimi ninachokuomba,
Ni vile mtu unalikataa jina lako.
Mbona mimi jina langu ninalo?
Damu yako ni kama jina lako.
Nimekuelewa, lakini sikuwa na chaguo zaidi ya kuokoa maisha yake.
Chaguo ulikuwa nalo.
Chaguo lipi?
Kuutelekeza moyo wake, anaishi hai, ndani ameshakufa.
naomba wewe ndio uje pale uwe kama mwanafunzi yule.
We, acha masiala, tafuta mtu mwingine.
Sasa unaenda wapi? Sikilize kwanza, nisikilize kwanza basi. Sasa wewe si mwana, wewe wa kiume mwanangu. Em kaza.
Lipi jema?
Ni kumrudisha.
Nilimkataa.
Huwezi kuitoa damu yako ukaweka damu ya mtu mwingine.
Alafu shida yake pale, hana hata mambo mengi mwanangu. Ni shida yake ni kutoa onyo tu. Alafu kitoka hapo unaondoka.
Sawa, nitakusaidia, lakini sitafanya mimi.
Sasa fanya nani?
Mimi mfupi, bro wako kwanza atanishtukia. Nitatafuta mtu.
Atuju, usiniletee masiara kabisa, namuhitaji mwanangu.
Sikia nikwambie, usinichezee mchezo. Kama ulikuja kumchukua ni bora uniambie.
We mpuuzi nini wewe? Yaani nimchukue mtoto alafu nimdai? Oya.
Si ndio mbinu za kivita ama?
Bro, kuna jambo naomba unisaidie.
Nakusikiliza.
Kuna mwanafunzi mwenzangu jana akakutwa kichochoroni na brother wake. Kwa alipofika nyumbani kwao, brother yake akambana, akamuuliza yule ni nani. Alipomuuliza akamjibu yule ni mwanafunzi mwenzie. Kwa hiyo kaja kuniomba mimi nikamwakilishe kama yule jamaa alokutana naye kichochoroni. Ila nikijiangalia mimi ni mfupi, atanistukia. Kwa hiyo nimekuja kuomba wewe, kwa nikikuangalia unalingana naye kabisa, ni mrefu hivi. Unaweza kunisaidia kwa hili jambo.
Wewe niletee masiara tu. Nitakuja kumdai mbele ya mumeo ili ajue analea mtoto sio wake.
Sasa huko ni kujenga ama kuharibu?
Ukarabati.
Nimepoteza, nimepoteza.
Hivi mdogo wangu, una akili kweli? Hivi ndio mfano wewe ndio ungekuwa mimi, ungeweza kufanya hicho kitu? Unataka mimi niende jela miaka 30, si ndio? Mimi siwezi. Unajua kabisa huu ni msara. Siwezi kwenda jela miaka 30. Sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki.
Wako bro, leo unanikataa. Tumefanya vitu vingapi? Mambo mangapi tumeshirikiana? Leo jambo dogo tu la kwenda tu kumwakilisha tu pale kama mwanafunzi mwenzie. Na kingine wewe umesoma shule ile ile, unachogopa nini sasa hapo? Hamna kitu kibaya kinachotokea wala nini. Nisaidie tu bro.
Sawa. Mimi nimekubali. Lakini unajua kabisa huu ni msara. Yaani hapa ngimbwela tu, ni kimbwela tu. Yaani hapa naenda kama kubeti tu. Ila kwa hili nakuomba usikae mbali na tukio.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Poa basi bro, baadaye.
Hapo.
Makame, mume wangu, kwa nini huna muda mpaka unausaliti muda wako?
Mama, itakuwaje wakija kurudi tena hapa nyumbani? Sio atakuja kumaliza hii sebule yote, tutakosa hata pa kulala.
Kilichoandikwa hakiwezi kupanguliwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia haya mambo tumeandikiwa sisi tu?
Bila shaka.
Hapana mama, mimi naona hivi vitu tumeviandika sisi wenyewe.
Kivipi?
Hivi ni nani anayekufanya uwe bize kiasi siku?
Ni mambo ya pembeni.
Unamaanisha nini?
Zingatia ulichoambiwa.
Makame, sasa subiri, nikija kumjua yule anayemfanya mume wangu mimi kuwa bize, haki ya Mungu nitaenda jela.
Msigwa nimekuja tena, DM Found Studio. Mapenzi, mapenzi gani haya?
Madeni ya kujitakia. Alafu mama, baba yangu mimi yuko wapi? Mbona unanificha?
Ningekuficha ungeonekana duniani. Kuwa na adabu wewe.
Maisha haya yamenishinda.
Sawa.
Naishi tu.
Uzima ni jambo jema.
Unahitaji kunidai?
Sio kila kitu kinaendeshwa kwa madeni.
Kama
Upendo.
Kwa nini?
Upendo hutengenezwa.
Nahisi sina vifaa vya kutengenezea, ndio maana naishi tu.
Natamani.
Ah, haina haja ya kutamani.
Nilikuwa na macho lakini sakuona, nilikuwa na muda lakini sikusikia. Maamuzi ya hasira yamenivua utu, leo nalia gizani, hakuna anayeniona.
क्यों क्यों मैंने सोचा नहीं, क्यों गुस्से ने मेरी जिंदगी लिखी।
Najiuliza kila usiku, kwa nini sikufikiria kabla? Kwa nini niliruhusu hasira iniandikie hatima yangu? Nimepoteza.
Unajua maana ya elimu?
Ndiyo naijua.
Unaweza kunieleza?
Elimu ni ufunguo wa maisha. Kicheko gani hicho?
Umenifurahisha sana. Maana yako haiko sahihi.
Maisha yako nahisi ni fundisho kwangu.
Kwa nini?
Kuishi na mtu asiyekupenda.
Kuishi na mtu unayempenda unapata amani ya moyo.
Si adhabu hiyo?
Elimu ni namna ya kuufundisha ubongo kujitambua na kuweza kujiongoza. Lakini kwako haiko hivyo. Kwako wewe ni funguo wa maisha. Na ndio maana haujui namna unataka kuwa nani, unataka kuishi maisha gani.
Ni bora adhabu ya muda mfupi ili uipate furaha ya milele.
Nilihisi najikosea, kumbe nilikuwa niko sahihi.
Kivipi?
Nampenda mtu, kumbe ni mume wa mtu.
Hilo ni kosa.
Kwa nini?
Kumpenda mume wa mtu utakuwa kwenye hatari.
Lakini nitakuwa kwenye amani ya moyo kama ilivyokuwa kwako.
Bado nipo njia panda.
Nipo kwako kwa ajili ya ushauri, wala sio kwa ubaya. Naomba ukae mbali na mapenzi. Soma kwanza.
Lakini kwangu sio mume wa mtu.
Lakini kampenda mtu mwingine.
Haiwezi kuwa sawa. Kwako ni maumivu zaidi.
Ndio furaha milele kwa baadaye.
Acha kuharibu maisha ya mdogo wangu na maisha yako pia. Wewe achana mapenzi. Mapenzi na shule ni kitu kibaya sana.
Sawa, nimekuelewa. Sitarudia tena.
Lakini pia nahitaji twende wote shuleni kwenu nikakuhakiki.
Sawa, sawa, sawa.
Naona una nyanya, acha niende mbele.
Lakini bamia zipo, afu pia nakujua mpenzi wa nyanya chungu.
Sitaki mlenda.
Haya.
Nilifumba macho kwa hasira, nikasahau sauti ya damu.
Yaani leo mapema sana. Watu wamezidi sana kulala na hela zetu.
Usijali mama, yaani leo mapema haponi mtu leo. Yaani nasema haponi mtu.
Na hamna kumchekea mtu.
Yaani leo nginja nginja. Anakuja kumchekea mtu, haponi mtu leo.
Nilifumba macho kwa hasira, nikasahau sauti ya damu. Nilimchukia kabla ya kujua. Leo najilaumu mbele ya Mungu. Waliniambia si.